Party like birthday party, 'cause birthday party don't stop.
Yes, mtazamaji, umeona hicho kipande kidogo ambacho nimekuwekea hapo, na juu kabisa ni jina la Alikiba. Unajua kuna watu sometimes wabishi wabishi sana, ndio maana tunawekea hadi uthibitisho. Hiyo ni Insta story ya Alikiba King wa muziki hapa nchini Tanzania, ameweza kushare happy birthday ya mshikaji wake Baghdad, si ndio? We kama ni kijana wa muda mrefu utakuwa unamfahamu Baghdad. Sawa bana, hii imenifanya mimi nizungumze hili kwa sababu kumekuwa kuna stories nyingi sana kuhusiana na Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Huo ni wimbo wa Diamond Platnumz ambao aliweza kuuachia mwaka mmoja uliopita ambao unaitwa Happy Birthday, si ndio? Ni official kabisa wa Diamond Platnumz. Sasa moja kati ya kitu ambacho natakiwa nikukumbushe ni kwamba unajua mara nyingi ukikaa na chuki muda mrefu, kuna muda inafika, miaka inavyozidi kwenda hiyo chuki inakuwa inapungua. Sasa kitu ambacho naweza nikakwambia, kipindi cha miaka ya nyuma, tuseme miaka 6 kurudi nyuma, ulikuwa uweze kukutana na Insta story au sehemu yoyote ambapo Alikiba au Diamond ameshare nyimbo ya mwenzake kati ya hao wawili. Kwa sababu nikwambie tu kitu kimoja, kwa miaka hivi karibuni tumekuwa tukiona labda Alikiba anaimba nyimbo za Diamond au Diamond anaimba nyimbo za Alikiba. Ni miaka ya hivi karibuni, lakini kwa miaka mingi sana uhasimu ulikuwa ni mzito sana. Yaani huwezi kukuta Alikiba au Diamond anafanya kitu ambacho kinamuhusu mwenzake. Yaani Alikiba asikilize nyimbo ya Diamond afu ajirekodi ilikuwa ni ngumu sana, au aposti chochote ambacho kina symbol ya Diamond Platnumz ilikuwa ni ngumu sana, au Diamond afanye the same kitu kama hicho kutokea labda kwa Alikiba afanye ngoma yake au afanye, ilikuwa ni ngumu sana. Ndio maana hata tulipomuona kipindi ambacho Abdukiba anakutana na Diamond ilikuwa ni story kubwa sana, kwa sababu ni vitu ambavyo watu hawajazoea kuviona. Yaani hatujazoea kuwaona hawa wakiwa wanafanya vitu ambavyo labda mwenzake kafanya, yani ni ngumu sana. So Alikiba ameshare hiyo post kupitia Insta story yake ambayo kiukweli najua ni wachache wameweza kuona. So mimi nikasema acha tuizungumze kidogo, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuzungumza, na tunazungumzaga, tunapiga stories nyingi, comment zenu naona kuna watu wanapenda, kuna wengine hawapendi, lakini ndio kazi, tutafanyaje sasa? Sasa baada ya Alikiba kushare hii, ingawa kweli kamtakia mtu hilo bango hatujui sasa, ndio maswali yakaanzia hapo. Je, hiyo picha ilikuwa ina wimbo huo? Yaani kwamba hiyo picha automatically kwamba aliyemtumia, yani mtu mwenyewe ambaye anazaliwa aliyeituma hiyo posti, ni kwamba ilikuwa ina huo wimbo au Alikiba mwenyewe ndo kauweka? Hilo ndo swali la msingi, kwamba Alikiba ndo kaweka au aliyekuwa anazaliwa ndo kaweka. Na kama aliyekuwa anazaliwa ndo kaweka, unajua sometimes mtu unaweza kutumiwa picha, bwana ni wish ni wish siku yangu ya kuzaliwa, mtu kakutumia tu, kwa hiyo ndo utachagua umuishi vipi, umwekee na kanyimbo au tu umposti, vyovyote vile wewe utaamua wewe ambavyo unaamua, kwa sababu labda kama ni Instagram ni ya kwako, WhatsApp ni ya kwako, wewe ndio utaamua ufanye nini. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya Alikiba, maswali yamekuwa ni mengi, ni kwamba yeye ndo kauweka huu wimbo wa Diamond Platnumz au aliyekuwa anazaliwa au anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ndo kauweka huo wimbo. Tukiachana na hayo maswali, ni kwamba unagundua kabisa kwamba Alikiba level aliyofikia ni kama hataki tena kushindanishwa na Diamond Platnumz au kuendeleza magomvi, kwa sababu kitu ambacho amekifanya ni love. Lakini pia nikukumbushe tu, nyuma kidogo Alikiba ameachia ngoma na Darasa, na tukawa tumekuchambulia mstari ambao aliuzungumza kwamba yeye ni Masai, wanamuita Masai, lakini wakiona Simba wanamuita yeye, si ndio? Watu wakawa hawataki kuelewa kwamba Alikiba alimaanisha vile ambavyo sisi tulimaanisha. Lakini kama unakumbuka pia mstari ambao Diamond aliwahi kuimba way back kuhusiana na Simba kutoka mbuga za Tandale, swala wakimuona wanatamani kuwa sale sale na vitu kama hivyo. Watu wanaamini kabisa kwamba pale Diamond alikuwa anamuimba Alikiba. Lakini why sasa hivi tukisema Alikiba amemuimba Diamond watu wanakataa? Kwa nini? Kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea watu wanaona kama hawa washikaji wako sawa na hakuna bifu yoyote ambayo inaendelea kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Ndicho kitu ambacho wanakiamini wao, lakini ndani yao tunaona kabisa kuna vita ambayo bado haijamalizika. Yaani hii vita ya Diamond na Alikiba kuisha labda rais aingilie kati, yani aseme sasa leo na kikao na hawa watu tuyamalize, si ndio bana? Kwa sababu katika picha mbalimbali ambazo tumeshawahi kuziona, picha za wasanii mbalimbali, tumeona picha za Diamond, Harmonize, umeona, lakini nitafutie picha, unipe picha ya Diamond pamoja na Alikiba latest kabisa, utaikosa. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu bana ni kwamba hawakutani, umeona. Sasa kwa Alikiba kuposti hii, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kama nilivyokuambia mwanzo kwamba tafsiri yake ni kwamba Alikiba ni kama hawezi kufanya kitu ambacho Diamond kafanya, anaona ni kawaida, yani kuna maisha baada ya hayo magomvi. Ndicho ambacho Alikiba ni kama anakimaanisha kwamba bana, pamoja na hayo yote, pamoja na ugomvi ambao tuko nao, pamoja na mambo mengine yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi nahisi kama kuna kesho, kuna kifo, why not tusiendelee kuishi vizuri? Yani kama kuna karoho fulani hivi anakakunjua Alikiba kuona kabisa kwamba hii kugombana gombana mbona kama haina maana tena, hebu tuendelee na maisha mengine. Ndio sababu kubwa ya Alikiba kuwa ana share. Tumemwona Alikiba akiimba nyimbo za Diamond, akiimba nyimbo za Wasafi, akifanya hivi. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba ni anaona kama hizi beef labda hazina faida tena kwa maisha haya ya sasa, na ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea. So watu wengi wamempongeza baada ya hii post. Mimi nimepost pia kwenye Instagram yangu, nimeona namna ambavyo watu wameweza kupongeza kile ambacho amekifanya Alikiba, kwa sababu yeye aliweka kwenye Insta story, and I hope kwamba atakuwa amepokea DM nyingi sana kutokana na hiko ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana, kinawafurahisha watu na watu pia wamefurahi, lakini pia hatujui kama Diamond mwenyewe kaona au katumiwa na watu kwamba bana Alikiba huku kafanya kitu kuhusiana na wewe. So ni moja kati ya story ambayo imewafurahisha mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia Alikiba, lakini pia ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Wewe pia una nafasi ya kuniambia kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kushare ngoma ya Diamond Platnumz, na ni moja kati ya kitu ambacho mimi nimependa na wengine watakuwa wamependa, lakini pia hii inaonyesha kabisa kwamba tunatamani kuwaona hawa watu wakiwa pamoja, wakifanya kazi pamoja, wakipiga picha pamoja, wakikutana pamoja, yani kila kitu kiwe sawa. Ndivyo watu ambavyo huwa wanapenda. Lakini pia kuna wafanyabiashara hawatamani kabisa kuona hawa watu wakiwa pamoja, kwa sababu of course itaharibu biashara. Yani ukimuona Diamond na Alikiba wamepatana, biashara ndio inakuwa imekufa hapo. Sijui tutazungumza nini, labda atokee mwingine, Alikiba mwingine na Diamond mwingine. So hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakitafsiri na wakimaanisha kwamba Alikiba na Diamond Platnumz hawatakiwi kukutana. Kwa huu upendo ambao ameuonyesha Alikiba, niambia hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo East. Nishaona.